Na hivi leo basi tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaelekea kushinda awamu ya tano ya uongozi baada ya uchaguzi mkali katika bunge kuonyesha kuwa chama cha Likud na washirika wake wengine wakiwa katika nafasi nzuri ya kuunda serikali ya muungano, huku asilimia 97 ya kura zote zikiwa zimehesabiwa. Chama cha Likud kimesimama sawa na chama cha Blue and White cha mkuu wa zamani wa jeshi Benny Gantz. Kwa kuunda muungano wake wanaweza kupata viti 65 katika bunge lenye viti 120. Netanyahu alitumia siku ya mwisho ya kampeni kuimarisha sera zake za kiconservative, akiahidi kuchukua makazi ya Wayahudi katika ukanda wa Gaza, hatua ambayo inaweza kumaliza kabisa uwezekano wa kuunda taifa huru la Palestina kando ya Israel. Muungano wa vyama utakaomrejesha Netanyahu madarakani utamfanya waziri mkuu huyo kuwa kiongozi wa muda mrefu Israel na kumpita mwanzilishi wa taifa hilo David Ben Gurion.